Tayari kwenye ring na sasa kutokea blue corner namleta kwenu bondia, yeye amecheza mapambano manne, matatu kati ya hayo ameshinda na amepoteza moja kati ya hayo manne, huku haja draw pambano hata moja. Si mwingine ni Rashid Mkali. Waite mabondia.
Ambaye anapendwa na mashabiki wengi kutokea ukanda wake Mabibo kwa sababu ya hiyo nidhamu yake nafikiri na discipline aliyokuwa nayo.
Round ya kwanza.
Kwa hiyo smart
Na ana mapambano ya kutosha, mapambano 9 akiwa amepambana, ikionekana katika rekodi yake ya BoxRec
na fight itakuwa fight kali, fight kali. Nice.
na technique fundi.
Bonisela ni mtu ambaye anapiga sana counter. Lakini pia Chidi Makali naye ni mtu wa kupiga counter. Kwa upande wa nguvu unaona wote kama wanalingana, japo Bonisela kuna counter zake fulani za right hook ambazo Chidi Makali anatakiwa awe nazo makini sana kwa kimo chake alichokuwa nacho.
Yani
Ana counter fulani ya right hook. Na utakumbuka kuna fight ambayo ilikuwa ni safari ya bichi.
naam.
Bwana Bonisela aliweza kuitumia hiyo right hook na ikaleta madhara pale viwanja vya bichi, kama utakumbuka fight yake ya mwisho. Kwa hiyo ni ngumi ambayo Bwana Chidi Makali anatakiwa awe na makini sana sana.
Dhidi ya Adam Gange. Fight yake ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya
No, hiyo fight ambayo naizungumzia ilikuwa ni alicheza beach, ilikuwa ni safari ya beach.
Okay.
Naam.
Pambano zuri linaonekana kuanzia raundi ya kwanza, jinsi ambavyo walivyoanza kupashana msuli ya.
Yeah, fight nzuri, fight kali. Mabondia wote wazuri, mabondia wote wameanza kwa utulivu.
Footwork ya Rashid Makali
Yeah. Footwork ya Bonisela. Vimo hawajapishana sana.
na wote wakiwa ni orthodox stance.
Tense, orthodox kwa orthodox. Hapo ni mwenye timing
Combination ya ngumi za ya
na mwenye game plan nzuri zaidi ya mwenzie.
Bonisela anajaribu kucombine ya
Umeona hiyo right hand? Hiyo ndo ngumi ambayo Bwana Chidi Makali anatakiwa awe nayo makini sana. Hasa hasa anapotoa ile jabu yake. Akitoa jabu kuna mkono unarudi chini. Hicho ni hatari sana kwa mtu ambaye
ambacho nimekikubali kutoka kwa Bonisela, jinsi ambavyo anaweza kutumia left hook yake kama kivuli akiwa ameificha right na akiitoa anaitoa kwa kasi kubwa kwelikweli.
na nice jab. Naam.
Mahesabu
Nice. Umeona hiyo head movement pia inamsumbua.
kwenye hili wanaonekana kama wote wako sawa sawa, lakini Bonisela anaonekana kuwa hatari kwa sababu anapiga mahesabu yake vizuri zaidi, jinsi sehemu anaposimama na namna anavyoirusha right hook.
Nice body punch.
Kipi ambacho anaweza kukifanya Makali kuweza kuepuka hii dhahama ya Bonisela?
Nafikiri ni kuwa makini anapotoa ngumi zake, lakini asimkaribishe kwa sababu ngumi hatari ni hiyo right hand.
Ya, imefika saa yenyewe.
Raundi ya kwanza imemalizika katika round 6.
Asimkaribishe, yani ahakikishe kwamba muda wote anamweka mbali, yani Bonisela anakuwa mbali.
Usiku huu leo,
Na unamwona Makali hapo ni kama
Lakini pia
RAMADHANI IDDI kutokea red corner dhidi ya Rashid Mkali kutokea blue corner.
ameduaa kidogo.
Kumbuka hii ni pambano la punch kwa heshima, tukiwa mubashara kupitia TV3 Nitambue tu uwepo wa meneja habari na mawasiliano wa chama cha makocha wa ngumi za kulipwa nchini TPBCA Bwana Dauka Somba. Nitambue uwepo wa rais wa TPBRC Patrick Nyembela, bila kusahau mkurugenzi wa Mafia Boxing. Second out of the ring. Round ya pili.
Saidi Bwanga.
Naam, raundi ya pili Chidi Makale naona anajaribu kupiga na kutembea, kupiga na kutembea. Nafikiri kona yake ndio kitu ambacho imembadilisha kwenye raundi hii ya pili. Na ndio kitu ambacho nilikisema, akitaka afanikiwe amweke mbali, kwa sababu ngumi hatari ya Bonisela ni hiyo right hand.
Na Bonisela ni kama ameshagundua tayari, Makale ameshaelewa kile ambacho anakifanya, na sasa hivi anachokifanya ni kuja kumwahi, kumpunguzia ile nafasi ya kuweza kumshambulia na kumkumbatia kwa haraka zaidi.
Naam.
Raundi ya pili ni raundi ambayo inaonekana Makale amekuja akiwa tofauti kabisa, sio yule ambaye alianza raundi ya kwanza na kuimaliza.
Naam, naam.
Hii amekuja akiwa yuko tayari kwa ajili ya kufight,
Naam, raundi ya kwanza siku zote inakuwa ni raundi ya kuchukua taarifa kwa mpinzani. Kwa hiyo hapo kila mtu kashachukua taarifa za mwenzake, na ngumi ipi ya hatari, anapitaje, movement zake zipoje. Kwa hiyo kwenye raundi ya pili sasa hapo ni kwenda kutibu au kupita kwenye zile njia ambazo unaona zitakuwa sahihi. Unaona hiyo right hand. Mara ya tano anairudia Bonisela.
na anairusha kwa kasi kubwa na nguvu inakuwa ni kubwa. Ujanja ni kuendelea kuwa macho dhidi ya mashambulizi ya namna hii, kwa sababu hata Makale naye pia naona anaanza kuitika katika hizo right hook zenye ubora wa hali ya juu na nzuri sana ile, imefika penyewe ile.
Nice counter. Unaona hiyo counter, hiyo right hand. Apiga body kadanganya, kapiga right hand juu.
Ni ufundi tu unaonekana hapa mtazamaji, nguvu za kutosha na kasi ya kutosha,
Naam. Naam, fight nzuri. Fight nzuri, mabondia wote wazuri. Hata ukiangalia bodi zao zinaonyesha wamefanya kweli mazoezi, kama wamekaa kambi, wamekaa kweli kambi. Umeona hiyo eh?
na wametumia muda wao vizuri kabisa kujiweka sawa sawa.
Naam.
Nataka nifahamu siri ya Bonisela kuweza kuwa na nguvu ya kurusha hook zenye kasi namna hiyo, huku distance ikiwa ni ndefu. Amepata nyingine hiyo, bila shaka itakuwa ni ya nne kama sio ya tatu, yenye uzito wa hali ya juu ambayo imetua kwenye uso wa Rashid Makale, lakini left hook nzuri kabisa hiyo, peleka jab, jab ya kushoto, teka katika engo tofauti tofauti.
Naam. Nice jab.
Utulivu ni mkubwa sana katika hii bout, Saidi Bwanga.
Naam. Yeah, umeona head movement nzuri kaifanya Bonisela. Nice jab. Yeah, huo ndo mchezo ambao anatakiwa acheze. Jab mbali, jab mbali, jab mbali, jab mbali.
Yani piga ni kupige, piga ni kupige, yeah.
Jab tembea, jab. Ushaona mtu anatumia ngumi za cross, yani kwamba hook zile usimkaribishe awe karibu. Sababu hizo ngumi ambazo
Mwachie nafasi kidogo, yeah.
Round ya pili imemalizika.
yani mweke mbali, kwa sababu hizo ngumi ambazo unasema ni right au left huwezi kuzipiga mtu akiwa mbali.
Kumbuka hii ni pambano la punch kwa heshima, tukiwa mubashara kupitia TV3 Tanzania. Nitambue uwepo wa CEO wa Mafia Ali Zanyumba, bila kusahau kocha Amoma kutokea Amoma Boxing, bila kusahau uwepo wa mabondia kutokea Mafia Boxing Promotion Amiri Matumla, Ibra Mafia, bila kusahau Asamale Waile. Nitambue uwepo wa mzee wa Macheni, bila kusahau uwepo wa Daktari Hamisi Hadija Hamisi kutokea TPBRC ambaye anazingatia afya zote za mabondia ndani ya pambano hili na mapambano mengine. Second out of the ring. Round ya tatu.
Raundi ya tatu ya wanaume wa kazi hiyo, Saidi Bwanga.
Naam, naam.
Wewe kwako raundi ya tatu huwa unaitafsiri vipi?
Raundi ya tatu hapo sasa inategemea na raundi ambazo unatakiwa ucheze. Unacheza raundi ngapi?
Wewe ukiwa ulingoni unapenda umtese mpinzani wako kwa raundi zote, ama huwa unataka kwenda kumpumzisha mapema zaidi?
Ikiwezekana nimpige raundi zote, au ikiwezekana zaidi Nipate ushindi wa mapema.
Inawezekana familia yake inamsubiri huko, kwa inabidi umuaishe chapo akaiwae familia yake.
Ni ushindi, inapendeza. Lakini pia kwenye rekodi ni ushindi ambao utakuongezea. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu ambaye anaingia ulingoni anatamani ushindi wa mapema. Kwanza haukusumbui, unatoka hapo kwenye ringi unatoka ukiwa soft, unatoka ukiwa una afya yako. Unajua sometimes ukipokea pokea ngumi unapiga unapigwa nayo. Yeah.
Nimeshuhudia tabia za mabondia wa Amerika Kusini, wanapenda mno kumaliza pambano raundi zote.
Kulingana na style yao wanapenda sana kucheza.
Wanapenda kupigana, wanapenda kurusha punches, yeah.
Umeona style ya kwa mfano hayati Mike Tyson. Mike Tyson alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupigana. Ndio maana fight zake ziko, yani ni mtu wa kuforce yani.
Raundi ya kwanza anakuja na kufuata pale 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 ulipo, yeah.
Sasa ile ni style.
Kabla raundi ya tatu kuanza, timu ya Bonisela ilikuwa ikimwelekeza kwamba kuna haja kubwa ya kuanza kurusha body punches kwa sababu right hook ambazo amekuwa akimtafuta ni kama vile zimekuwa zinakosa kasi kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Nice right.
Unahisi ni ushauri ambao utakuwa ni mzuri kwa Bonisela katika raundi hizi zinazoendelea hadi sasa?
Yaani kuweza kupiga hizo right hook au?
Body punches ambazo nimeona upande wake ama kocha wake akijaribu kumwelekeza.
Nice right, nice right.
Combination nzuri sana hapa anapatiwa Bonisela.
Unaona hizo counter nilizokuambia?
Ya.
Yeah.
Rashid Makali sasa amerejea katika ubora wa hali ya juu. Raundi ya tatu anataka kuimiliki.
Bado recovering haijarudi sawa sawa kwa bwana Chidi Makali.
Bonisela naye anajaribu kupeleka mashambulizi ya kushtukiza sasa kwa pande zote mbili.
Yeah, wakati mwingine takiwa Bonisela awe makini. Sababu miruzi, si unajua miruzi ya mashabiki.
Ya
Yeah, wakati mwingine anatakiwa awe makini. Bado bwana Chidi Makali anaonekana ana uhai.
kiwango cha nguvu ambacho anakitumia Makali kusukuma ngumi ni cha hali ya juu.
Nice jab. Nice right hand. Na ngumi ambayo inamsumbua ndio hiyo hiyo right, hiyo hiyo right hand.
Imepata nyingine tena hiyo.
Hiyo hiyo right hand ambayo tunaizungumzia.
Zinahesabika hizo right hook ambazo zinashuka kwenye uso wa Rashid Makali.
Naam, hiyo hiyo right hook. Ndio ngumi ambayo tumekuwa tukizungumzia toka raundi inaanza.
Ya.
Na ndio ngumi ambayo unaona inamsumbua bwana Chidi Makali.
Ana kidevu kigumu kweli kweli Rashid Makali hata hivyo.
Naam. Ni mkongwe, ni mkongwe.
Ya nyingine tena hiyo imetua katika kidevu cha Rashid Makali. Sasa inabidi arudi na counter punch, anamwekea right hook nyingine. Anajibu mapigo lakini Makali bado hatari.
Hey.
Hatari sana huyu Bonisela kwa sababu akigundua zile za right umezizoea anakubadilishia na left.
Raundi ya
Naam.
Ni wewe unawezaje kuvumilia hizo ngumi?
tatu kati ya raundi sita imemalizika.
Rashid Makali ana mazoezi makali kweli kweli.
Mwenye gari namba T323 EMN anahitajika kwenye gari lake.
Yeah, umakini unatakiwa uongezeke.
Mwenye gari namba T323 EMN anahitajika kwenye gari lake. Kumbuka huu ni usiku wa pambano la punch kwa heshima. Pambano liliyopo hivi sasa kwenye ring ni kati ya Ramadhani Iddi kutokea Red Corner ambaye anayewakilisha Mabibo. Nitambue uwepo wa rais wa TPBRC Patrick Nyembela, bila kusahau makamu mwenyekiti Jacob Mbuya, bila kusahau CEO Ali Zayumba kutokea Mafia. Second out of the ring.
Nikukumbushe tu mtazamaji, pambano hili linaamuliwa na mwamuzi Modest Rashid. Unayemwona amechangamka kweli kweli hapa akiwahimiza mabondia warudi haraka haraka.
Round ya nne.
Pambano hili ni la uzito wa welterweight kati ya Rashid Makali dhidi ya Rama Bonisela, mtaalamu wa right hook kama ambazo Saidi Bwanga anazichambua hapa kwa ufundi wa hali ya juu.
Naam.
Bana, ukiachana na Bonisela ni bondia gani Tanzania hapa unaweza kusema ni hatari kwa right hook zenye nguvu kweli kweli?
Nafikiri ni Magoma Shabani from Mafia Boxing.
Shaban Magoma, kijana mwenye kipaji cha hali ya juu.
Yeah, lakini wapo wengi, wapo wengi. Wapo wengi tunao ambao wana hizo nguvu.
Kwa wale wakongwe ambao ulijifunza boxing kutoka kwao, maana ule mtaja bado ni chipukizi sana ya.
Sasa mimi sasa mimi sina hiyo right hook kwa mimi. Mimi nina left hook ambayo nimeiga kwa mtu mmoja anaitwa Roy Jones.
Ya.
Kama unampata bondia mmoja kutoka Marekani.
Ya, no. Marekani, yes. Kile kizazi cha kina Sugar Ray, kizazi cha kina Muhammad Ali.
Roy Jones. Mzee wa check hook. Mimi ndio nimezitoa huko bwana. Kama nilivyokuambia awali, mimi ni mtu ambaye napenda sana kuangalia Kuangalia ngumi. Kwa hiyo mara nyingi bando langu linaishiaga humu.
Na umesema kwamba una left hook ya hatari sana. Kwa hiyo tukiweka left hook yako na right hook ya Bonisela, ipi ambayo inaweza ikatoboa katika pambano la raundi 6?
I say. I say
Najua hapo unatamani kupanda wewe ulingoni sasa.
hapo kitawaka hapo bro.
Ah, mboa kule juu ile kamera ya juu kule.
Unaona movement za Bonisela.
Oya, oya, ile kamera ya juu kule hauna. Oya. Eh? Ile ndio ina sauti ile. Ah, PK hiyo PK unataka ulete balaa hiyo. Umefunika loloni PK kule juu. Eh? Una miamvuli?
Raundi ya 4 kati ya raundi 6 imemalizika.
Kama mwamvuli upo ikafungwe.
Kumbuka hii ni pambano la punch kwa heshima, tukipewa nguvu na Road One Farmers, PK Farmers, Peak Time, Bongo Boxing Safari, bila kusahau TV3 Tanzania ambao wanarusha matangazo haya live kutoka hapa Kinesi, Dar es Salaam, bila kusahau Euromax na Creative B.
Ah, mngeacha tu tumalize hii.
Pambano liliyopo hivi sasa ulingoni ni kati ya Ramadhani Iddi Bonisela kutokea Red Corner akiwakilisha Mabibo dhidi ya Blue Corner Rashidi Mkali. Second out of the ring. Second out of the ring. Round ya 5.
Raundi ya 5, raundi ya kibabe. Rama Bonisela dhidi ya Rashid Makali. Hapa ni utaalamu kati ya mwenye right hook kali na yule ambaye anaweza kufanya counter punching zenye ubora wa hali ya juu.
Bonge la fight mwana.
Anamuona vizuri kabisa Rashid Makali na Bonisela yeye amempata.
Yeah. Fight ya moto, fight kali kwa kweli.
Amempata pale ambapo inapohitajika.
Nice jab. Nice counter. Na mabondia bado wanatafutana. Umeona hiyo hiyo.
Ili pambano likiisha, ndugu yangu, inabidi kidevu cha Rashid Makali nacho kipewe tuzo yake kwa kweli. Maana yake kimevumilia panchi kali kweli kweli.
Yeah, kweli amevumilia right, amevumilia hasa hiyo right ambayo tumekuwa tukizungumzia.
Baba tahadhari, tahadhari baba.
Fight bado inaendelea.
Bana, nikwambie tu mtazamaji wa TV3 ya kwamba ukali wa pambano hili kati ya Bonisela na Makali ni ishara tu kwamba mapambano mawili makuu siku ya leo
Naam.
yatakuwa ni makali hivi hivi kama unavyoyashuhudia haya, kwa sababu Peak Time Promotion nasi TV3 tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kilicho bora kabisa kwa mwana michezo yule ambaye una enjoy nasi kupitia kingamuzi cha Azam channel namba 416 TV3 Sports, lakini kwa yule mwenye antena 197 Star Times, lakini pia 131 kwa yule anayetumia dish.
Naam.
Bila shaka burudani hii unaendelea kuipata
Bado kuna dabi ya Temeke hapo, bondia kutoka B Combination Mbagala, Omari Matimbwa.
ya dabi ya Temeke, dabi ya Dar na Arusha kati ya wanawake,
Yeah.
Raundi ya tano imemalizika kati ya raundi
Halima Vunja Bei. Raundi ya tano imemalizika hiyo kwa ubora wa hali ya juu, imebakia raundi moja sasa ambayo ndio raundi yenye maamuzi zaidi.
sita. Nitambue uwepo wa mkurugenzi kutokea Robi One Farmers Mr. Robi, bila kusahau bondia Stumai Muki, Nasra Msami, Dullah Mbabe, Nasib Ramadhani, bila kusahau Miraji mkali wenu Comedian Handsome. Kumbuka pambano iliyopo hivi sasa ni kati ya Ramadhani Iddi Bonisela kutokea Red Corner dhidi ya Rashidi Mkali kutokea Blue Corner.
Nikukumbushe tu pambano hili kati ya Rama Bonisela ambaye katika mapambano 9 ameshinda mapambano 8 akipoteza moja.
Out of the ring.
Ndio.
Chidi Mkali yeye amepambana mapambano 4 ameshinda matatu amepoteza moja.
Raundi ya sita na ya mwisho.
Nani ambaye ataongeza rekodi? Nani ambaye atabaniwa kuongeza rekodi kati ya Bonisela na Chidi Mkali?
Ndio.
Bwana Dauka Somba, bado tuko pamoja eh?
Tupo pamoja na fight hii, watu wanapigana na uzuri hawa wote wana nguvu, umeona eh?
Naam.
Lakini changamoto ambayo naiona kwa ndugu yangu Ramadhani Iddi Bonisela, gadi yake imekuwa open, yani umeona namna ambavyo left hook imelend.
Naam. Ya, imepata hiyo left hook nzuri sana ile ya combination
Yes. Na Chidi Makali ameanza kucheza kwa vurugu. Lengo ni kumtoa kwenye mchezo Bonisela kwa sababu anaamini akitumia njia hii inaweza ikamnufaisha katika raundi ya mwisho. Nakumbuka hii ni raundi ya maamuzi.
ya raundi ya 6 hiyo.
Raundi ya maamuzi. Kwa maana kwamba yote ambaye anaweza akacheza vizuri akawashawishi majaji, akichanganya scorecard yake ya mwisho na zile za kwanza anaweza akapata kitu chochote. Lakini nimependa sio fight ya upande mmoja.
Ya.
Umeona? Tazama gadi ya Bonisela inapokea panchi nyingi sana, lakini pia hata right ya Chidi Makali imekuwa ina makali vile vile.
Ya.
Na kuna namna ambavyo Bonisela anataka yes, unapiga unaondoka, yes. Alikuwa wapi Bonisela kucheza hivi? Alikuwa wapi kucheza hivi?
Raundi za mwanzo Dauka Somba ni kwamba kidevu cha bwana Chidi Makali kilikuwa kipo imara kwelikweli kuweza kuvumilia yote hayo, na ndio ubora ambao tunaoshuhudia katika pambano hili. Bila shaka kila ambaye anatazama, ambaye yuko hapa Kinesi, ambaye anatazama kwenye runinga, anatamani pambano hili liwe hata na raundi 10, lakini raundi hapa ni 6 tu.
Ndio.
Kwa ni burudani ambayo imetengenezwa special kabisa kwa ajili ya yule ambaye anapenda masumbwi, ubora wa hali ya juu.
Ndio.
Right hook za Bonisela zimekuwa ni za hatari, lakini kidevu cha Chidi Makali kimekuwa ni chenye ugumu mithili ya chuma cha Mjerumani. Dauka Somba.
Naam. Ukiangalia hii fight, Bonisela anatumia kimo chake vizuri kucheza ndani. Unapokuwa mfupi ukicheza na mtu mrefu, kinachotakiwa wewe ni kuweza kucheza ndani, kwa sababu unapomkaribia unachagua pa kupiga.
Yeah.
Upige body punch, upige kichwa, umenielewa?
Yeah.
Upige mbavu, umzunguke, utembee. Lakini kwa kadri namna ambavyo Bonisela anavyoshambulia, anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu Chidi Makali ni mzuri kwenye counter punch. Unapompiga na wewe mwenzako ana uwezo wa kurudisha punch. Lakini tulikuwa tunazungumza defensive skills kutoka kwa Alexander Usyk kwamba anakupiga jab right jab, afu anaendelea kukuweka mbali, kwa sababu akikupiga jab, akipiga right anamaliza na jab, bado unakaa mbali.
Yeah.
Ndivyo ambavyo kuna kitu nimekiona kwa Bonisela, alipiga jab akapiga right afu jab ikaendelea kubakia mbali. Lakini shida nyingine nimeiona, hawa wote wana changamoto ya kuunganisha ngumi, kwa maana kwamba kuna ule msingi unapiga tata ya pili ya tatu, unapiga unamaliza tata ya pili ya tatu hivyo. Kwa unaona Bonisela amemkosa na right hook, lakini hakuna ngumi nyingine ambayo imekuja kucounter baada ya ile kumkosa.
Yeah.
Raundi ya sita imetamatika. Mimi naitwa Somba, niko na Kevin.
Raundi ya sita na ya mwisho Imemalizika kati ya Ramadhani Iddi red corner dhidi ya Rashidi Mkali blue corner. Nikisema punch tunamalizia kwa heshima. Punch. Punch. Kumbuka tunagawa nguvu na TV3 Tanzania ambao wanarusha matangazo haya mubashara kutokea hapa Kinesi, Dar es Salaam, bila kusahau Robi One Farmers, bila kusahau PK Farmers, Creative B, Peak Time, Bongo Boxing Safari na Euromax. Nitambue uwepo wa Mama Chuga, Bibi Rosemary, bila kusahau mkurugenzi wa Robi One Farmers, Robi Mchunguzi, bila kusahau bondia Miraji mkali wenu, bila kusahau Nasib Ramadhani Dula Mba. Kwa heshima, punch. Punch. Matokeo ninayo mkononi mwangu. Jaji namba 1 Rajab Mhamila, yeye ametoa 60 kwa 54. Jaji namba 2 Monica Mwakasanga ametoa 59 kwa 55. Jaji namba 3 Ramadhan Jifasto, yeye ametoa 60 kwa 54. Kwa matokeo hayo basi, mshindi ni kutokea Red Corner, Ramadhan Iddi Bonisela.